Na tuna changamoto kubwa, akina mama walio wengi sasa kunyonyesha hawanyonyeshi kwa wakati. Sasa tunyonyeshe watoto wetu kwa wakati ili mtoto na mama aweze kuwa salama zaidi. Sasa mengine sitaki kusema, pengine nani anavamia maziwa ya watoto, mimi sitaki kuzungumza hayo. Lakini pia jambo lingine, akina mama mkifanikiwa, msituache wanaume tunaathirika. Maana wanawake wakishafanikiwa tu wanatuacha sisi wanaume. Sasa msituache, kwa sababu na sisi tunavumilia, tunapeleka huduma. Utakuta unafanya. Niliwahi kukutana na kisa kimoja. Baba mmoja alikuwa askari mstaafu wa jeshi la wananchi. Ikafika mahala baba mstaafu, mke wake alikuwa yeye ana miaka 83, mke wake ana miaka 50. Changamoto ikaja, baba mtu anamwachisha yule baba mwenye mtoto wa kike, anamwachisha mtoto wake kwa mwanaume wake wa miaka 83, anasema alilipa mahali kidogo. Wamempata mwenye mahali mengi. Yule mwanamke amefanikiwa. Kwa hiyo wanawake, msitutelekeze wanaume. Kuna kesi moja nilipata juzi juzi ofisini kwangu pale. Jamaa amekuja kudai mke wake ofisini. Anasema mimi mke wangu alinidanganya, akasema niende mtoni nikaangalia bustani, nimefika nyumbani amefunga milango ameondoka. Message aliyoniachia, rushwa ya ngono haijawahi kutuacha salama. Sasa sijui anamaanisha nini, mpaka leo sijaelewa. Sasa akina mama, msitelekeze familia na msitelekeze wanaume. Wanaume si mpo, pigeni kelele, mimi nawatetea hapa. Wanaume wote msimame kwamba hii ajenda ni kweli tunatelekezwa. Umeona hapa? Wanaume oye. Asanteni sana kwa mketi. Hili jambo sio dogo. Lakini jambo lingine, akina mama msitupige. Tunatwangwa kweli ndani, ila tunavumilia. Msitutandike. Sasa mkitupiga sisi tutakimbilia wapi? Kwenda polisi tunaona aibu. Kwenda ustawi wa jamii changamoto. Sema jamani, napigwa na mke wake. Tunaomba sana jamani, hilo nalo lizingatiwe. Akina mama msitupige. Akina mama wewe. Au hili ni la uongo nalo. Mtu anakuambia wewe jibu hili swala. Yaani wewe unamwambia mke wangu mimi nimechoka, nimetoka kazini, anasema lazima ujibu kwanza hili. Anambia nitajibu kesho, anambia hakuna, hapa halali mtu. Mpaka ujibu kwamba hii perfume umeitoa wapi? Hii perfume umeitoa wapi? Naambia hii perfume nilienda kwa rafiki yangu Mchome, alinipa perfume hii. Sasa unaniuliza nimeipata wapi? Mimi nimeichukua huko. Na akina mama, tafadhali msio mnatunusa tukitoka kazini. Kama unanukia perfume ile ile au nyingine. Maana mtu anakupiga yani anakunusa mpaka kwenye kwapa, wapi perfume? Hapana, hii ni mpya hii. Yaani wanakagua mpaka socks. Umebadilisha? Hujabadilisha. Shati umebadilisha? Hujabadilisha. Mimi nawatetea wanaume pia. Je, wanaume leo ndio siku ya kuteteana hapa. Mimi Mimi niwashukuru sana waandaaji wa shughuli hii. Ni shughuli nzuri ambayo inatupa nafasi ya kutathmini ulikotoka, ulipo na unakokwenda. Lakini pia niwaombe sana kina baba, mke mfanye kuwa rafiki na mume mfanye kuwa rafiki. Na hii itakufanya hata siku yake ukikosea unaweza kumwambia mke wangu nilikuwa natania tu,